Ushindi wa leo ni matokeo ya Watanzania kujiongeza katika mchezo, na tunaamini kabisa kwamba soka ya Tanzania inaendelea kukua kwa kadri ambavyo rais wetu anaendelea kuongeza nguvu katika mchezo Tanzania.
Umefurahishwa na kiwango cha wachezaji wako?
Nimefurahishwa na kiwango cha wachezaji timu zote mbili, lakini naona Yanga walijiandaa vizuri zaidi. Na matokeo haya yatufanye Watanzania kesho tumalizie kwenda kujiandikisha, kwa sababu kesho ni siku ya mwisho kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunaomba Watanzania furaha watakayokuwa nayo leo klabu ya Yanga, lakini pia klabu ya Simba iende kajipange zaidi, kwa sababu tunaona hii sasa ni mara ya 4 Simba inafungwa. Kwa hiyo lazima wakajitafakari sana nini wafanye ili waweze kurekebisha kwa ajili ya michezo ya kesho kutwa.
Umefurahi?
Mimi nimefurahi.
Nimefurahisha na mpira kwa pande zote mbili. Mpira ulikuwa ni mzuri wa ushindani. Standard ya mpira ilikuwa ni kubwa. Tumeenjoy mpira, tumepoteza kwa goli moja. Tutajipanga zaidi kwa sababu kama unavyojua tuna timu mpya, wachezaji wengi ni wapya. Wanahitaji, nadhani kwa intensity ya game ya kucheza na Yanga, nadhani tunahitaji kuwa na timu ambayo iko more compact, ambayo imekaa kwa muda mrefu zaidi. Kwa mimi binafsi nimefurahishwa na uwezo wa timu yangu ilivyocheza, na naamini kwamba ningeweza kupata matokeo ya leo, lakini matokeo ya mpira ndio hayo na tunaheshimu matokeo ya mpira.
Asante sana mzee.
Pinzani wanalalamika kwamba hakukuwa na haki, hasa bao ambalo limefungwa, mwamuzi alimaanisha indirect, kapigwa haraka, na wanahisi dabi hii imewaadhibu tu kwa sababu hiyo, sio kwa ufundi zaidi.
Hapana, hapana, mshindi ni mshindi tu, na mchezo unachezwa dakika 90. Aloshinda anasonga mbele, alokosa ushindi basi atafute matokeo mengine, lakini refa dakika 90 zimeamua, Yanga amepata pointi 3, tunasonga mbele.
Kama mwenyekiti wa kamati ya mashindano, gepu hili ambao mmelipiga leo ni tayari mbio za ubingwa ziko sawa kwenu?
Hii ndo maana yake tunasema sasa bye bye.
Gari limewaka.
Gari imewaka, tunasonga mbele.
Asante mwenyekiti.
Asante.